Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa kibali na neema kuwepo maeneo haya. Basi niweze kukukaribisha wewe ambaye unaisikia sauti hii siku ya leo. Bwana ametupa kibali kuweza kuzungumza na wewe, kwa sababu maandiko yananiambia kwamba ibada njema inaanzia nyumbani, na siku ya leo niko hapa kama ndugu yenu, niko hapa kama mdogo wenu au kama mtoto wenu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho amefanya juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo, maana sio rahisi, ila tunaye Mungu anayetuwezesha. Na nazungumza na mtu ambaye umetega sikio lako pale ulipo, unatamani kusikia siku ya leo kile ambacho Bwana anazungumza na maisha yako. Na katika maisha tulionayo, tupo kipindi ambacho tunatakiwa kumhitaji Mungu sana. Kuna watu wengi wamefungwa katika maisha yao, kuna watu wengi hawajui la kufanya katika dunia ya leo, lakini wanasema ya kwamba wakati ambao unatamani kumtumikia Mungu ni sasa, na wakati ambao umekubalika mbele za Mungu ni sasa. Ninakushangaa wewe ambaye unaletewa Injili lakini unasema ya kwamba muda bado, lakini maandiko yananiambia kwamba muda uliokubalika mbele za Bwana ni leo, na ni pale ambapo utafanya maamuzi ya kuweza kuishi maisha matakatifu, maana hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikatusaidia sisi kurithi ufalme wa mbinguni tofauti na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa katika maisha yao kwa habari ya maisha ya dhambi. Watu wengi wanateseka duniani kwa habari ya maisha ya zinaa, lakini jioni ya leo ninakuletea habari njema ambazo zitakwenda kubadilisha maisha yako, ambazo zitakwenda kukuinua mahali pale ulipo. Nazungumza na kijana ambaye unanisikia, nazungumza na binti ambaye unanisikia, nazungumza na baba ambaye unaisikia sauti ya leo, ya kwamba Kristo tuliyembeba, huyu ndiye aliyetubadilisha, huyu ndiye aliyetutoa kule dhambini, akatuepusha na mambo ambayo hayafai, akasema ya kwamba njia sahihi ni sisi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaposema ya kwamba yamkini nimechanganyikiwa kuhubiri Injili, hapana. Namtangaza Yesu aliyeniokoa, namtangaza Yesu aliyenibadilisha, namtangaza Yesu anayesamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umefungwa kwenye moyo wako, haijalishi umefungwa kwenye maisha yako, unatamani kuishi maisha ya heshima inashindikana, unatamani kumlingana Bwana inashindikana. Nataka nikwambie mtu wa machakani, hakuna usalama duniani nje na Yesu, hakuna amani duniani nje na Yesu, hakuna furaha ya kweli duniani nje na Yesu. Kama kudharaulika, tuliamua kudharaulika. Kama kuonekana wajinga, tuliamua kuonekana wajinga, lakini tunamtangaza Yesu aliyebeba maisha yetu, aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya uovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, nitakwenda kusoma maandiko kifupi. Baada ya hapo tuta